Haiendelei kabisa, na tulijitahidi kutoa taarifa kila mahali kuonyesha kwamba vipi, mbona namna mradi unaoendelea. Na kama unavyoona wilaya ya Nyasa tuna changamoto, hatuna ofisi, hatuna nyumba, ofisi ya mkurugenzi hana, watumishi wanakaa kwa kujibana, hela serikali imetoa, lakini tatizo ni ujenzi. Sasa yapata miezi karibu 4 naenda watano, kiasi kwamba sijui labda tunaona matumaini mapya kwa vile amekuja meneja mgeni mpya, labda anaweza akaleta nguvu, lakini kwa sababu tunachosikitika walipita watu wa hazina kuangalia utekelezaji wa phase 1 kama inafanya vizuri ili tuletee phase 2, walikuta hamna kitu kabisa. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuomba kwenye ofisi yako tuangalie sisi wananchi wa wilaya Nyasa kwa ujumla wetu, hasa watumishi wote wa ofisi ya halmashauri ya wilaya, watumishi wote na mkuu wa wilaya, hatuna sehemu ya kufanyia kazi.
Fedha ya phase 1. Ombe TBA muongeze kasi. Muongeze kasi, lakini muongeze kasi, lakini kazi iwe nzuri. Msije mkaongeza kasi, kazi ikawa mbaya. Kwa kweli tunahitaji huku Nyasa, serikali kama imeleta fedha, basi fedha zitumike na zitumike kwa wakati. Kwa sababu unapochelewa kukamilisha mradi ndivyo ambavyo malengo hayafikiwi. Ili tukimaliza hili tuingie kwenye mradi mwingine. Kwa sababu kwa kupiga mark time hapa mradi mwingine inalala. Tunachelewa kwenda. Sasa kwa sababu sisi tuna kauli tumesema hakuna mgeni katika kazi.
Sawa,
Hii ya mwezi mmoja na nusu hiyo ni ya kwako. Sisi tunataka tujue tuone kazi. Una mwezi mmoja, una wiki mbili, sisi tunataka nini?
kazi iendelee.
Kazi.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.